Mathayo sura ya 11.
Yesu alipomaliza kutoa maagizo hayo kwa wanafunzi wake 12, akaondoka kule, akaenda kufundisha na kuhubiri katika miji ya nchi ile. Yohane Mbatizaji akiwa katika kifungo akapata habari za mambo Kristo aliyokuwa akifanya. Basi akawatuma wanafunzi wake kumuuliza Yesu,
"Wewe ndiwe yule aliyepaswa kuja kutuokoa au tumungojee mwingine?"
Yesu akawajibu,
"Muende kumwelezea Yohane mambo munayosikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanapata kusikia, wafu wanafufuliwa, na habari njema inahubiriwa kwa wamasikini. Heri mtu yule mimi sitakayekuwa kikwazo kwake.
Wale wanafunzi wa Yohane walipoondoka, Yesu akaanza kuwaambia makundi ya watu habari za Yohane.
Mulienda katika jangwa kwa kuangalia nini? Tete linalotikiswa na upepo? Hapana. Basi mulienda kuona nini? Mtu aliyevaa nguo nzuri? Hapana. Wale wanaovaa nguo nzuri wanakaa katika nyumba za wafalme. Basi mulikwenda kuona nini? Nabii? Ndiyo, ninawaambia, yeye ni mkubwa kupita hata nabii. Huyu ndiye maneno haya yameandikwa juu yake katika maandiko matakatifu: ninamutuma mjumbe wangu akutangulie, kusudi akutengenezee njia utakayopitia. Kweli ninawaambia, kati ya watu wanaoishi katika dunia hakuna mtu anayekuwa mkubwa kuliko Yohane Mbatizaji. Lakini yeyote anayeonekana kuwa mdogo katika ufalme wa mbinguni anahesabiwa kuwa mkubwa kuliko yeye. Tangia wakati Yohane Mbatizaji alipohubiri mpaka sasa, watu wanapinga ufalme wa mbinguni, nao watu wakali wanajaribu kuukamata kwa kinguvu. Kwa maana mambo hayo yalitangazwa na manabii wote na sheria ya Musa mpaka wakati wa Yohane. Na ikiwa munasadiki, Yohane ndiye nabii Eliya aliyepaswa kuja. Mwenye kuwa na masikio ya kusikia asikie. Nitawafananisha watu wa kizazi hiki na nini? Wanafanana na watoto wanaoikaa kwenye nafasi ya makutano na kuita wenzao wakisema, tuliwapigia ngoma lakini hamukucheza, tuliimba wimbo wa kilio lakini hamukulia. Kwa maana Yohane alikuja, alifunga kula chakula na kunywa, nao wakasema yuko na pepo. Mwana wa mtu alikuja, yeye anakula na kunywa, nao wanasema, angalia huyu mulafi na mulevi, rafiki walipishaji wa kodi na watenda maovu wenzao. Lakini hekima ya Mungu ilionyeshwa kuwa ya haki kwa njia ya matendo yake.
Kisha Yesu akaanza kuonya miji ambamo alifanya miujiza mingi zaidi, kwa sababu wakaaji wa kule hawakugeuka toka zambi zao, akasema,
Ole kwako muji Korazini! Ole kwako muji Betesaida! Kwa maana miujiza iliyofanyika ndani yenu ingalifanyika katika muji wa Tiro na muji wa Sidona, wakaaji wa kule wangekwisha zamani kuvaa magunia na kujipaka majivu kwa kuonyesha kwamba wamegeuka toka zambi zao. Kwa hiyo ninawaambia kwamba kwa siku ya hukumu ninyi mutaadhibiwa zaidi kuliko muji wa Tiro na wa Sidona. Nawe muji Kapernaumu, unafikiri kwamba utapandishwa mpaka juu mbinguni? Utashushwa mpaka chini katika kuzimu. Kwa maana miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika katika Sodoma, muji ule ungekuwa ungali hata leo. Kwa hiyo ninawaambia kwamba kwa siku ya hukumu wewe utaadhibiwa zaidi kuliko watu wa Sodoma.
Katika siku zile Yesu akasema,
Ee Baba, mwenyeji wa mbingu na dunia, ninakushukuru kwa maana mambo uliyoyaficha kwa watu wenye hekima na elimu umeyafunua kwa wanaokuwa wadogo. Ndiyo Baba, hayo yote ni kutokana na mapenzi yako. Baba yangu ameweka vitu vyote katika mikono yangu. Hakuna mtu anayemjua mwana isipokuwa Baba, wala Hakuna anayemjua Baba isipokuwa Mwana, na yeyote Mwana anayetaka kumujulisha kwake. Mukuje kwangu ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumuzisha. Mukubali kuongozwa nami kama vile ng'ombe dume anayefungiwa nira, nanyi mufuate mafundisho yangu, maana mimi ni mupole na mnyenyekevu. Kwa hiyo mutapumuzika. Nira yangu si nzito, nao muzigo nitakaowabebesha ni mwepesi.